Wadau mbalimbali wa soka wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na rafu mbaya aliyochezewa Henock Inonga hadi kupelekea kushonwa nyuzi 13. Watu wamekilaani kitendo kile huku wakisema mchezaji huyo wa Coast asirudie kitendo hicho. Lakini kuna rafu nyingine mbaya aliyechezewa Lomalisa. Hii imekuwa haipati nafasi katika media au vyombo vya habari. Lomalisa amezungumza na gazeti la Mwananchi. Beki wa kushoto wa Yanga Joyce Lomalisa amekiri rafu aliyofanyiwa na Hashimu Manyanya wa Namungo katika mchezo wa raundi ya tatu ligi uliomaliza kwa ushindi wa goli 1-0 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi Septemba 20 ilimfanya aungue kilio, yani aliye kuhusiana na rafu hiyo. Beki huyo amezungumza na gazeti la Mwananchi na amesema kwamba alitokwa na machozi. Lomalisa amesema alitaka kuendelea na mchezo ili aisaidie Yanga ambayo ilikuwa inatafuta ushindi na ulipopatikana ulikuwa umemfuta machozi, huku akionyesha kutofurahishwa na alivyochezewa. Yeye amenukuliwa amesema hivi: sikufikiria hata kama angefanya kitu kama kile, ndio maana nilienda kwa lengo la kuchukua mpira pekee, lakini baadaye nikaona amekuja vibaya na aliniumiza sana, amesema Lomalisa ambaye alitolewa akichechemea baada ya kipindi cha pili kuanza na nafasi yake ikachukuliwa na Nickson Kibabage. Yeye ameendelea kwa kunukuliwa akisema kwamba nilitaka kuendelea na mchezo ingawa nilikuwa najisikia maumivu, lakini baadaye nikashindwa kabisa na kuomba kutoka. Ni kweli nililia, unajua mpaka natoka tulikuwa hatujapata bao na mechi ilikuwa ngumu. Niliumia kuona nashindwa kuendelea kuitumikia timu yangu ikiwa inatafuta ushindi muhimu. Lomalisa alisikika akisema hivyo. Na rafu hii aliyochezewa Lomalisa kwenye mchezo wa Namungo ilikuwa ni siku moja tu baada ya mechi ile ya Inonga. Yeye alichezewa rafu mbaya na mchezaji wa Coastal ambapo Simba iliibuka na ushindi wa magoli 3-0. Rafu aliyochezewa Henock Inonga imekuwa ikipata nafasi sana kwenye vyombo vya habari, lakini kuhusiana na Lomalisa imekuwa haizungumzwi, lakini ile ya Inonga dhahiri shairi ilionekana kabisa na mwamuzi pale pale alitoa kadi nyekundu na mchezaji wa Coast akatoka nje ya uwanja, lakini Lomalisa haikutoka kadi yoyote, hata kadi ya njano. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.